Totolo totolo, shoni lilinitanda, sina godoro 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 wala kitanda. Giza totolo totolo, machoni lilinitanda, sina godoro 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 wala kitanda. Sikona nyota wala mbala mwezi, kujisogeza nikawa siwezi, pote palijaa utelezi, niwe peke ukawa mtetezi. Uko na watu.
Tutalipiwa nyumbani.
Nimekanseli makubaliano. Mmeniambia mmeibiwa pochi, ndo palikwemo hela, ndo palikwemo simu. Mbona hamkuibiwa begi?
Hatujaibiwa, tumepoteza bahati mbaya.
Angalia sasa hivi saa 1 kasoro, huko tuenda kufika ni usiku. Je, mkinikana au mkinikimbia mkasema mmeshanilipa, siwaamini, tumalizane hapa hapa.
Wewe tupeleke, ukitufikisha nyumbani utalipwa hela yako na pia ya usumbufu.
Hausikia, turudi nyumbani tulale, safari iwe kesho asubuhi. Mi siwezi usiku bila hela tena.
Nyumbani kwako naijua hiyo.
Shut up, nifateni.
Tutakufuata wapi kichakani?
Shut up. Kurudi nyumbani simekataa. Nipeni hela yangu basi. Pikipiki na kunywa petroli sio mkojo. Msinichukulie poa, nitawachana chana.
Dada, au twende kwake?
Afu una kiburi wewe.
Tunachukua hii njia maana sijataka.
Habari wajukuu zangu. Wajukuu zangu hamjambo? Mbona saa hizi maeneo haya hapo nimesikia kuna fujo fujo. Hapo siku nyingi hatujaonana wajukuu zangu. Hebu njooni mnisalimie. Njooni mnisalimie wajukuu zangu, msiogope, njooni. Njooni. Njooni msiogope. Mama, hamjambo? Sasa wajukuu zangu, nimesikia kelele hapa na nikasikia madai mnadaiana pesa. Kwani huyu kijana anawadai bei gani?
10,000 babu.
Sawa, haina shida wajukuu zangu. Sasa kijana, nimesikia hawa mabinti hawa wajukuu zangu unadai shilingi 10,000.
Ndio mzee.
Sawa. Sasa mimi nitakulipa 10,000 yako hiyo. Alafu baada ya hapo utatupeleka nyumbani kwangu, watalala kwangu hapo, halafu kesho wataendelea na safari. Si unapafahamu kwangu pale?
Sawa.
Na haya, naomba utupeleke. Wajukuu zangu, njooni mpande hapa twende. Njooni msiogope, pandeni. Haya kijana, twende, tunaweza tukaenda. Karibuni sana wajukuu zangu. Karibuni. Mjisikie kama mko nyumbani. Karibuni sana wajukuu zangu. Sawa. Ndiyo wajukuu zangu.
Babu, ushauri wako wote tumeusikia.
Naam.
Na kuanzia leo wewe ni babu yetu wa hiari. Na kingine babu, una roho nzuri sana.
Mjukuu wangu, hapo kwenye roho nzuri ni jambo la kawaida kwangu, kwa sababu huwa sipendi kuona watoto wenzangu wakifanyiwa madhila hali ya kuwa na mimi ninaona, kwa sababu ninajua kilichonitokea hapo awali kutokana na sababu hizi ndogo ndogo ambazo zinatokea katika ulimwengu. Huwa sipendi kuona watoto wenzangu wakionewa, kwa sababu nahofia wale wazazi wao watakuja kupatwa na machungu kama nayapata mimi kwa kitendo ambacho nilichokuja kupata nyuma huko.
Alafu
Hadi leo hii ninamtafuta kijana wangu, sidhani kama nitakuja kumuona. Kwa hiyo mjukuu wangu hadi sasa hivi namtafuta mwanangu Choisa, sijui yuko wapi. Naumia sana, naumia sana.
Pole babu. Pole babu.
Asanteni, asanteni.
Tutakuombea, utampata Choisa wako.
Aya,
Alafu babu, tumesahau kuuliza jina lako. Unaitwa nani?
wajukuu zangu, mimi jina maarufu katika kijiji hiki hutumia Mzee Njio. Ukimuuliza hata mtoto mdogo atakwambieni, atakuleteni kwangu. Kwa hiyo wajukuu zangu, naomba mkapumzike, tutajua mengine. Karibuni sana. Sasa wajukuu zangu, mwingie hapa, mtalala, mtapumzika huko. Ingieni.
Asante babu.
Haya, haya, usiku mwema.
Siku mwema.
Kama uko hai baba, njoo uone yanayonikuta. Urithi wako baba, mempa nani kama umekufa? Nyumba yangu basi ni makuti, kula yangu nyasi kama mbuzi, baa yangu basi kama chizi, sijaiba ninaitwa mwizi. Nyumba yangu basi ni makuti, kula yangu nyasi kama mbuzi, baa yangu basi kama chizi, sijaiba ninaitwa mwizi. Nakota makopo naponda kokoto, katikati ya soko na kwa choko mwanao. Nakota makopo naponda kokoto, katikati ya soko mekwa choko mwanao. Urithi wa baba umempa nani? Urithi wa baba umempa nani? Choisa mwanao nateseka, umempa nani? Choisa mwanao nangaika, umempa nani? Urithi wa baba umempa nani? Urithi wa baba umempa nani? Choisa mwanao nateseka, umempa nani? Choisa mwanao nangaika, umempa nani? Nakumbuka zamani ulinipenda sana, japo sikuwa na mami, ulinijali baba. Tena nakumbuka zamani tulivyokwenda safari Komoro, tuliposhuka kwenye gari nikajikuta peke yangu chochoro. Kajipa imani kesho kesho nitakupata dadi, nikasubiri kesho kesho sija kuona dadi. Wherever you are daddy, remember me. Whatever you do daddy, I love you. Wherever you are daddy, remember me. Whatever you do daddy, I love you.
Hivi wewe mzee, kinachokufanya kuzurazura nini eh? Nakuuliza, kinachokufanya kuzurazura nini?
Kijana,
Wewe ni umri wako umeenda.
nisaidie kijana.
Nenda huko nikusaidie nini kwa umu unataka kuishi wewe na faida gani? Utakufa vibaya utupe rama za bure.
Kijana nisaidie.
Nenda huko nikusaidie ili una faida gani?
Msaada. Msaada. Msaada jamani. Msaada. Msaada. Msaada jamani.
Wajukuu zangu nisaidieni.
Hapo maokoto yapo. Hakika babu, hakika maokoto.
Nisaidieni wajukuu zangu. Msaada wajukuu zangu. Nisaidie.
Mzee wapi wewe? Tusaidie wapi wewe mzee? Wewe babu wewe.
Wewe vipi? Blaza, mnafanya nini? Mnafanya nini kwa mzee?
Msaada wapi mzee?
Mzee anataka msaada, mnataka nini?
Yaani sasa hivi umri unanyesha yenda babu. Eh? Msaada wapi babu? Msaada wapi babu? Kuna kaikutano bwana. Na mtambo kama huu.
Wewe acha sema, acha sema.
Hauni
Wewe mwanangu acha uone.
Nisame.
Haya, acha vitu vya mzee. Na mzee kwenye hali hii nani? Alafu dogo. Toka zako. Mzee. Pole. Pole. Umepata na nini? Jamani. Jitahidi. Jitahidi. Jamani. Jitahidi basi. Jitahidi uingie mgongoni.